Katika mkutano huo wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga na wananchi wa mtaa wa Magomeni wamedai kwamba vitendo hivyo vya kihalifu ambavyo vinafanywa na vijana maarufu kama watoto wa Ibilisi kwa sasa vimepungua, huku wengine wakidai kwamba wamehamia kwenye maeneo mengine.
Wanakatwa mapanga humu, lakini kwa ushirikiano wa OCD huyu Ngonyani huyu na alivyokuja Joyce polisi kata, sasa hivi hali huku ni shwari.
Kwa hiyo hawa watoto wapo mitaa ya Mbugani. Mbugani sasa hivi ndio chakalao kubwa la kujifichia. Umekaa usiku labda mtoto aumwa, ngoja nitoke sijui nikatafute duka la dawa, sasa unakutana nao sasa barabarani.
Kijana akasimama mtaani anataja matusi hayastahili, hakuna hata hofu ya Mungu, mpaka mimi natia huruma. Unasema tu basi Mungu aingilie kati. Je, jamhuri haipo?
Wazazi wengine si tunafanya usalama wa taifa kwenye kijiji chetu, kwenye mitaa yetu, lakini wazazi wenzetu mnatusaliti.
Kulikuwa kuna changamoto hapa katikati, hata ulivyokuwa wewe kipindi hicho huko Arusha ulisikia watoto wa Ibilisi, watoto wa Ibilisi wengi walikuwa wanatokea kwenye kata hii, lakini kwa ushirikiano wa wenye viti wa mitaa hii 14 akiongozwa na ndugu yangu hapo Mwakipesile, Mwakumfu na wengine wote, kwa kweli wamepambana. Tumepambana kwa pamoja tukazima kabisa hiyo ndoto ya watoto wa Ibilisi.
Wengine amezungumza kama alivyosema kwamba wamehama, wamehamia. Uzuri ni eneo la OCD, nampa maelekezo OCD, lakini na mimi mwenyewe nitafanya kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha hawa vijana wote wakorofi, vijana wote wakorofi katika jiji la Tanga, katika kata ya Duga, huko Masiwani, kote hawa vijana tutawashughulikia kuhakikisha watu wanaishi salama, wanatembea usiku na mchana, wanafanya shughuli zao za maendeleo bila bughudha yoyote.
Lakini pia kamanda wa polisi amewataka wananchi kufichua wahalifu ambao wanaishi kwenye maeneo yao.
Azam TV, burudani kwa wote.